Sifanyi mziki ili nipate faida, nafanya tu kama huduma, na kwa sababu bado ya albamu ile inahudumia watu hivyo tu.
Okay. Sawa. Umewahi kukutana na comment ya watu wanahitaji huduma tena ya original comedy?
Wengi tu.
Okay. Una wasikilizaji sasa, comment zao unazifanyia kazi gani?
No, issue ni waweke hela mezani. Yani kama watu wanataka the comedy irudi, waweke hela mezani kwa sababu wana wote wako. Unajua sisi kama ile team nzima ya comedy, sisi ni familia. Sisi hata tunapoishi tunaishi mmoja hapa, mmoja hapa, mmoja, wote tuko sehemu moja. Kwa hiyo hatuwezi kufanya tu saizi kwa sababu mishe zangu mimi zenyewe zinanipa hela ndefu. Mishe za Joti zinampa ndefu, Mpoki zinampa ndefu, Makrega ndefu, Wakuvanga ndefu. So kwa nini sasa tena utuchanganye utupe hela fupi? Kwa hiyo mtu akiweza kuivusha kwenye ituzidi zile tunazipataga kama kawaida. Kwa hiyo sio issue ya kupenda, issue kuweka mpunga ubaoni.
Ni pesa ngapi hizo ambazo mnahitaji ili mrudi?
Hatuwezi kutaja amount hizo, kwa mambo ya ofisini mwanangu, utataja huku kwenye Serengeti kuchanganya material.
Watu wengi wanasema Masanja ni mchungaji fake kwa sababu ukimzingua Twitter na kublock.
Rudia tena.
Watu wengi wanasema Masanja ni mchungaji fake kwa sababu upande wa Twitter mtu akikujibu ambavyo wewe haupo sawa unamblock.
Ni vile tu hawajui maandiko. Kwa hiyo wanafikiri mchungaji akiwajibu mkato ndio sio mchungaji, lakini hebu jifunze kwa Yesu. Sijui umeelewa. Biblia inasema Yohana akatuma wanafunzi wake waende kwa Yesu wakamuulize, wewe ndio yule tulikuwa tunategemea au tumuulize mwingine? Alichowajibu akaambia, nendeni mkaambie Yohana Mbatizaji, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Hayo ni majibu ya mkato. Unanielewa sijui? Watu wengine wakaenda kwa Yesu wakamuuliza, wakasema, mwalimu, nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Umesikia majibu aliyowajibu pale, sijui unanielewa? Kwa hiyo kuna majibu ambayo ukimjibu mtu kikawaida anaona kama umemclash, lakini ukweli ndivyo inavyostahili watu wajibu. Na neno la kwamba mimi nawablock watu Instagram ni hisia tu, wanajihisi kama wameblokiwa. Mimi ndio mtu wa kwanza ambaye siblokigi mtu, ila tu namjibu mtu kwa kadri alichosema. Yani unachopanda ndio unachovuna, bila kujali mimi mchungaji au nini. Ukizingua nazingua, ukija kitumishi najibu kitumishi, hivyo hivyo. Yani ndivyo tafsiri ya unavuna ulichopanda.
Okay, mimi natumia sana Twitter, lakini kuna muda inakuwa ni mada kuhusu Masanja, Masanja wanakuzingua sana. Hazikuboi.
No, mimi ndo na enjoy kwa sababu ngoja kwa bibi. Kuna wakati unatafuta nafasi watu hata wazungumze kuhusu wewe na hamna mtu anayezungumza kuhusu wewe. Lakini ukiona most wewe unajua kwanza followers wetu walioko Facebook, Instagram na Twitter wana tofauti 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 fulani hivi. Kama umewahi kufanya research uone. Imagine wale watu walioko Twitter. Angalia title zao, watu ambao wanafanyaga ligi kwenye akaunti yangu ya Twitter. Ni watu ambao kila mtu ana majukumu fulani, ma CEO, sijui unanielewa, ma managing director ndio wako huko kwenye ma Twitter. Alafu hao wanaanza kuleta ligi kwenye akaunti ya Masanja kulingana na kitu fulani. Wewe unawezaje kumfanya mkurugenzi akujadili kama hauna impact? Kwa hiyo mimi na enjoy sana kuona at least nimewapa ajira baadhi ya watu hata kumzungumzia Masanja kuliko angeweza kukaa tu idle asiwe na kitu cha kufanya. Kwa hiyo mimi I'm very happy. Najisikia vizuri.
Masanja ni mfanya biashara na of course wafanya biashara huwa wanaangalia sehemu ambapo faida ipo. Wewe ni mkulima vile vile na vile vile ni mchungaji, na inaaminika baadhi ya watu wanasema kuwa baadhi ya wachungaji wanafanya uchungaji kwa sababu ya kupata pesa na vitu kama hivyo. Pesa unaipatia wapi zaidi? Yaani faida yako unaipatia wapi sana?
Bro, yani kwanza swali la kitoto sana mwanangu. Hela unaipata wapi? Hela si inatafutwa mwanangu, hela unaipata wapi vipi? Hela inatafutwa. Na umesha mention mimi mkulima, mimi mfanya biashara, mimi msanii, mimi mchungaji. Ukiniuliza leo Masanja anapata wapi hela, nisaidieni wewe mwenyewe kujibu, yani anapata wapi?
Yaani swali lake alikuwa anataka ajue unapatia wapi zaidi, kwa sababu kuna uchungaji, kuna kilimo, ni kipi ambacho kinakupa hela zaidi?
Tofauti tu na uchungaji. Uchungaji ni huduma. Kwa hiyo uchungaji sio biashara kwamba unafanya uchungaji ili upate hela. Uchungaji ni huduma, hivyo vingine vyote ulivyovibakisha ndio vinaleta hela.
Okay, sawa. Umekuwa ukijaribu kushare clip za wewe na mtoto wako. Mtoto wako anakuwa mbishi sana kwenda shule. Ni ina ukweli, yaani kwamba mtoto hataki kwenda shule kweli au inakuwaje? Ni utani ambao mnaofanya?
Sasa mwanangu, utani na dogo yule anaelewa nini? Kama unamwambiaje dogo tufanye utani? Actually kama ambavyo unajua watoto wengi wana huka ya kukataa kuamka mapema. Ukiamka kuwapeleka shule wanaona kama usumbufu usumbufu hivi. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuminyana nao, kujadiliana nao hadi wakubali waende shule. Kwa hiyo mimi dogo akikataa kwenda shule tunaanza kikao hapo, tunajadiliana, sio kulazimishana, tunajadiliana. Ujue mtoto anasikia, mtoto anaelewa.
Umeelewa sijui? Issue ni visi tunawaamliaga vitu kwa nguvu. So mimi mwanangu nimekataa mambo ya kumwamlia kwa nguvu. Akigoma kwenda shule tunakaa tunajadili. Namsimulia umuhimu. Nampa mifano ambayo kuna vikao viliwahi kukaliwa kwenye vitu ambavyo kuna mmoja alikataa. Alafu baadaye wakapata maelewano. Naambia kwa nini tusifikie muafaka na yeye? Na wakati wewe unazungumza umeshamuomba wife kama wife alikuwa mbali asogee karibu abebe na sausage ili dogo. Wakati mnajadili unamuonyesha na sausage, anakubali, anaenda shule, maisha yanakuwa rahisi.
Hivi ni tabia gani ambayo Masanja hataki kabisa mwanae aje kurithi kutoka kwako?
Tabia ambayo dogo hajalisi, ampende tu Mungu. Yaani dogo akiwa anampenda Mungu, mimi hiyo tu nikimrithisha, mengine yote ajiongoze.
Na ambayo hutaki wewe arithi kutoka kwako?
Sitaki hadithi. No, mimi kwangu hamna ambacho kibaya. Mimi vyote hadithi kutoka kwangu, mimi ni genuine, kwa hiyo hadithi kila kitu.
Sema hii ya kusoma hii inawezekana kwa amerithi kwa mama au baba.
Ipi hiyo?
Hii ya kukataa kusoma somo, kukataa kwenda shule ni
Nafikiri jirani yetu kuna hapo tunapokaa nyumba ya nyuma kuna mwanangu mmoja fulani alikuwa anasimulia siku moja tulikaa kikao cha mtaani akasema hizi ndio tabia zangu mimi ambapo nilikuwa sipendi shule. Kwa hiyo kwa sababu ni majirani, unajua majirani kuna tabia mnaanza kushare na hisi ni tabia za majirani zetu pale fulani.
Masanja anamiliki timu ambayo haifanyi vizuri ligi kuu.
Timu gani haifanye ligi kuu haifanye?
Timu ambayo unamiliki,
Kwanza mimi similiki timu, ile timu ni ya maskani kwetu, hiyo timu ni ya mtaani kwangu na inafanya vizuri. Unasemaje haifanye vizuri na imeingiaje ligi kuu?
lakini ni timu ambayo wakati unatambulisha basi lake ni basi, ulisema ni timu ambayo basi halipo kama ile Tanzania.
No, kwa sababu EF, si unazungumzia EF.
EF ndio.
EF huwezi kusema haifanyi vizuri kwenye ligi kuu. Kwanza haikuwa ligi kuu, ndio tumeingia msimu na uingii kwa maombi, unaingia kwa kushindana. Tumeshindana, tumeingia ligi kuu. Unasemaje?
Tulikuwa tunategemea kuiona top 4.
Sio lazima kufika top 4. Namba inaanza kule juu inashuka chini. Zote zile ni namba na ligi bado mbichi kabisa. Sisi tunachukua mbona lile kombe?
Kombe lipi?
Sili.
Kombe la uzima unaweza ukachukua, lakini kombe la ligi kuu.
Wewe unacheza mpira uchezi?
Cheza mpira mkuu.
Ah, wewe unacheza timu yako iko namba ngapi?
Timu yangu mimi shabiki Bongo.
Hauna. Sasa sisi tuko ligi kuu.
Timu yako ipo chini chini mkuu.
Chini chini kwenye ligi kuu lakini si ndio?
Lakini ipo chini na wanasema EF inaweza kushuka daraja.
Kwenye ligi kuu. Lakini inashukaje sasa? Nani anasema inashuka daraja wakati bado ligi haijaisha? Na kitu kingine nikwambie watu hawaelewi. Timu ya EFC sisi tuna mtindo tunaotumia. Unaona ile timu. Usifikiri kila watu wamezoea kuigaiga hivi wanapocheza, sijui Simba wanashinda, Yanga wanasimba, sijui nini Azam wanashinda, wanafikiri ndio mtindo wa kila mtu. Sisi kuna wakati tunasubirisha nguvu. Angalia mabondia wote wanaoshindaga zile ngumi nzito. Unamwacha mpinzani arusharushe ngumi achoke ndio unambabua. Sisi tunawaacha hao arusharushe miguu. Mainjari yanavyojaa miguuni, hapo kila tunashinda tunamaliza. Asanteni sana.